Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunahitaji neema zako na baraka zako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwezo wako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba. Yakishindikana kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Wewe ni Mungu unayesikia Bwana. Lolote tunaloliomba Bwana unasikia. Lolote tunalolihitaji Bwana unaisikia. Wewe unavyo vitu vingi Bwana. Wewe unayo matendo makubwa. Wewe unavyo vitu vingi zaidi ya hivi tunavyoviomba. Lakini tunakuhitaji Mfalme wa amani, tujaze imani kiasi cha punje wa haradali. Kama wanafunzi wako walivyosema Bwana, tuongezee imani. Maana yake walikuwa wana imani ya rohoni. Waliona wanaomba lakini magonjwa yanakuja. Wanaomba lakini mapepo yanawafuata. Wanaomba washirikina wanawafuata. Baba, waliomba nguvu kwako. Nasi Baba, nami leo, siku ya leo, ninahitaji nguvu zako. Ninahitaji kipawa chako. Ninahitaji mamlaka yako. Nikapigana na mitume na manabii wa uongo wanaokuja kinyume na neno la Mungu, wanaoipindua sheria ya Mungu, wanaofundisha kufuata matakwa yao. Lakini Yesu mponyaji, nipe uwezo, nipe sauti Bwana, nikaungurume YouTube, nikaungurume kwa jina la Yesu. Baba, angusha nguvu za giza zilizokamata watu wako waliofungwa kwenye mafuta na maji, waliofungwa kwa waganga, wanatumikia waganga maisha yao yote, wanaamini waganga, wamebeba ilizi, wameziweka kwenye biashara, wanatembea na ilizi. Lakini Yesu, wewe ni mponyaji. Hebu angusha ngome, hebu angusha ngome, hebu angusha ngome kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ngome hizo, ngome za magonjwa, vifungo vya kila namna, vifungo vya kila namna, vifungo vya kila namna, vifungo vya magonjwa, vifungo vya laana, vifungo vya madhabahu za mababu na mabibi waliokwisha kunena, wakatambika muda mrefu, wakatoa, wakamwaga damu, wakaapa kwenye vichuguu, wakaapa kwenye mibuyu, wakaapa kwenye mitalo, wakaapa makaburini, wakaapa njia panda, wakanuiza, wakaandika majina yetu. Nafuta madhabahu hizo, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta vifungo hivyo kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa kijana huyu. Ninakamata katika ulimwengu wa roho, ninakamata majeshi ya mapepo, ninakamata ufalme wa giza, ninaangusha ngome zao, ninaangusha malkia wa pwani aliyeujenga mnara wa Babeli, yeye anayeidanganya dunia. Katika Isaya sura ya 14 na mstari wake wa 13, naye anasema maandiko, tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Shetani anaodanganya watu akisema, nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, lakini atashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Shetani anawadanganya kwenye mawigi, kwenye miduku, kwenye viatu vya mchuchumio, anawadanganya kwenye kimini, akiwaambia mbinguni wanakwenda, lakini wewe ni Bwana, lakini wewe ni Yesu, lakini wewe ni mfalme, lakini wewe ni Bwana. Wanajidanganya Baba, okoa nafsi za watu, okoa Bwana majeshi, okoa taifa lako, okoa kila magereza. Hiyo magereza Bwana naipasua, naipasua, naivunja, naichoma, naangusha, naharibu, nateketeza, ninakanyaga kanyaga, haijalishi umepanga mishale yao, ninaivunja mishale ya uchawi, mishale ya waganga, mishale ya mizimu, ya mababu, ya mabibi, ya mababu waliokufa muda mrefu, naivunja vunja, naivunja vunja, naivunja vunja, ninakanyaga kanyaga, ninakanyaga kanyaga, ninakanyaga kanyaga, naachilia moto toka mbinguni. Bwana atapiga radi toka mbinguni, atapiga waganga toka mbinguni, atapiga wachawi toka mbinguni, atauwasha moto, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Maandiko yanasema katika Yeremia sura ile ya kwanza na mstari wake wa 8, nao nasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe ili nikuokoe, asema Bwana. Oh, Bwana wa majeshi, niokoe Bwana, niokoe Bwana wa vita, okoa taifa lako, okoa wenye walio katika magereza.
Toa katika magereza ya ulevi, ya pombe, ya sigara, ya uasherati, ya mawig, ya makeup, ya malotion, ya nguo za utupu. Oh, Bwana Yesu achilia moto. Bwana Yesu achilia moto. Bwana Yesu achilia moto. Bwana Yesu tunaomba neema zako. Bwana Yesu tunaomba tujaze. Jaze nguvu yako Bwana. Tufundishe Bwana, tufundishe Mfalme, tufundishe Bwana wa majeshi. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Tunahitaji utakaso wako. Tunahitaji tulipiga lile joka, lile joka la zamani linaloitwa Ibilisi, linaloitwa Shetani na Ibilisi, lililotupwa kuzimu, limekaa miaka elfu. Baba, tunahitaji tufunge kinywa, tunahitaji tufunge kinywa, tunahitaji tupanue kinywa, tuingize moto wa Yesu, tuingize moto wa Yesu, tuingize mkuki wa Yesu, tuingize mkuki wa Yesu wenye ncha kali ya moto, wenye ncha kali ya moto, ukasambaratishe hiyo sumu ya fila, hiyo sumu ya fila, hiyo sumu ya fila iliyo kwenye uhai wa mama huyu, iliyo uhai kwenye uhai wa baba huyu, iliyo katika maisha ya mama huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. We Bwana unasema katika Mathayo sura ile ya 7 na mstari wake wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Baba, tunabisha kwako Baba, tunabisha Baba, tujazwe na wewe Baba, tujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu, tujazwe mamlaka yako Baba. Tunabisha kwako Baba, twalikuwa watu wenye dhambi, lakini leo tunabisha kwako, tunabisha tufunguliwe milango, milango ambayo imefungwa Baba, milango ya magereza, milango ya magonjwa, milango ya kufukuzwa kazi, milango ya kukataliwa, milango ya mateso. Bwana fungua, fungua Yesu, tufungulie Yesu, tufungulie Yesu, tukajenge, tukainuke, watu wako wakapate kazi, wakakuwa katika maisha ya kiroho na ya kimwili. Bwana fungua, fungua, na fungua, na fungua, na fungua kwa jina la Yesu. Nafungua kile kifungo, nafungua magonjwa hayo, nafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navuka, ninavuka ng'ambo, navuka ng'ambo, ninavuka ng'ambo katika ulimwengu wa roho. Ninakuwa kichwa wala si mkia. Ninakataa kushindwa, bali mimi ni wa kushinda, maana Mungu wetu ni wa vita, Mungu wetu ni mshindi, nasi ni watoto wa Mungu. Lazima tushinde kwa jina la Yesu, lazima tuvuke kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka, pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni. Tunang'oa, tunang'oa umaskini, tunang'oa kansa, tunang'oa kisukari, tunang'oa presha, tunang'oa ndoto chafu, tunang'oa mashetani, tunang'oa majinamizi, tunapasua, tunapasua, tunabamiza, tunabamiza kwenye vyombo vyenye moto, tunabamiza kwenye majumba yetu, tunabamiza kwa watoto wetu, tunabamiza kila mahali, tunabamiza kwenye biashara, tunabamiza nguvu za giza, tunabamiza roho ya mipaka. Shetani usivuke mipaka. Ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakusambaratisha kwa jina la Yesu. Huna uwezo wa kuwafunga watu, huna nguvu ya kuwawekea mipaka. Huyu mama amepewa kuuza, huyu baba amepewa ofisi, huyu mama ameandikiwa wa kubarikiwa, lakini unaweka mpaka, unamwekea mpaka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tukuogope wewe, pepo mchafu, nyoka mchafu, nyoka wa kuzimu uliyeunajisi ulimwengu. Wewe ni nani? Ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Toka uende kuzimu, toka uende kuzimu. Toa takataka zako, toa mapepo yako, toa magonjwa yako, toa laana zako, ng'oka kwa jina la Yesu. Pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni tunang'oa. Bwana Yesu hajatuandikia tuwe watu wa magonjwa. Bwana Yesu hajatuandikia tuwe watu wa kuferi. Bwana Yesu hajatuandikia sisi tushindwe, bali ametuandikia uzima, ametuandikia rehema. Lazima uachie kwa mama huyo, lazima uachie kwa mtoto huyo, lazima inuke, lazima atembee, lazima aone, lazima kuwe maisha ya kiroho. Asante Yesu kwa kuwa anasikia.
Asante Bwana kwa kunatenda. Nami ninajua ya kuwa wewe ni Bwana, nami ninaelewa wewe ni mzizi tu. Ninaelewa ya kuwa wewe ni Bwana, wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, na kwa wewe nitaponda ponda mataifa, na kwa wewe nitavunja vunja farasi za kichawi, na kwa wewe nitapiga piga ufalme wa giza, na kwa wewe nitapiga wakuu wa giza na mapepo na wafalme na wakuu wa anga. Kwa wewe nitaponda ponda kichwa cha joka na simba, na kwa wewe nitaharibu kansa na kisukari, na kwa wewe nitaharibu roho ya umaskini, na kwa wewe nitapasua milango ya gereza, na kwa wewe nitatoka vifungoni. Ninaamini kwamba Yesu ni Bwana wa vita. Ninaamini yeye ni rungu la vita. Ninaamini yeye ni jemedari. Nitapiga mizimu ya mababu na mabibi, nitaiharibu katika ulimwengu wa roho, nitaitoksia mbali. Maandiko anasema katika Matendo ya Mitume 28 mstari wake wa 3, Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka wakatoka kwa ajili ya ule moto, akamzonga zonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambia, nakosi mtu huyu ni muuaji, japokuwa ameokoka katika bahari ya haki, haimwachi kuishi. Lakini yeye Paulo akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakazania ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati zala lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Tutapanda panda magonjwa, japokuwa atasema katika wokovu hatuwezi kufika mbali, lakini tutapanda panda, tutakusukuma, tutakamata roho za vilipizi, roho za visasi, madhabahu, magano, uchawi wa kila namna, uchawi wa kenge, uchawi wa tandu, tutaukamata, tutaupiga. Uchawi wa kujigeuza kuwa mjusi tutapiga, maana shetani anatumia mjusi ili kupeleka ripoti kuzimu. Ninapiga mjusi, ninapiga hizi zao, ninapiga umbu zao, ninapiga sisimizi zao, ninapiga siafu zao, ninapiga buibui zao, ninachoma moto kwa jina la Yesu, choma moto kwa jina la Yesu, choma moto kwa jina la Yesu. Ninapiga vipepeo vyao, ninapiga kimbunga chao, ninapiga mapaka yao, ninapanda panda kwa jina la Yesu. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitaharibu ufalme wa giza, kwa wewe nitaharibu wakuu wa giza, kwa wewe nitapanda panda kansa, nitapanda panda kisukari, nitapanda panda paralaizi, nitapanda panda uti wa mgongo, nitapanda panda roho ya umaskini, nitaikanyaga roho ya kufeli mitihani kwa watoto wangu na watoto wa ndugu zangu na watoto wa wenzangu. Nitapanda panda hizo roho, nitaangusha kiti cha ufalme wa giza, nitamkamata chifu wa kuzimu, nitamkamata malkia wa kuzimu, nitawakamata wakala wa shetani, nitawakamata mapepo, nitakamata kila namna maagents wanaopaa kutumia fimbo, kutumia moto, kutumia maji, kutumia moshi. Nitapanda panda kwa jina Yesu. Napanda panda kwa mama huyu, napanda panda kwa baba huyu, napanda panda kwa jina Yesu. Roho ya vichomi, roho ya madonda ya tumbo, roho ya sukari, roho ya uti wa mgongo, roho ya macho, macho hayaoni, shingo inauma, napanda panda. We pepo mchafu, mwachie mama huyu, mwachie dada huyu, mwachie kaka huyu. Roho ya mikosi, roho ya nuksi, nachoma, nachoma, nachoma kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Moto ulao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pendo wangu, mahali ulipo, mwambie Mungu mimi ni mzima. Mwambie Bwana mimi ni mzima. Mwambie Yesu mimi ni mzima. Mwambie Mfalme mimi ni mzima. Inuka mahali ulipo, mahali unapoona panauma, sema mimi ni mzima, Nimeshinda vita. Mwambie Yesu asante, mwambie Bwana asante. Inuka mahali ulipo, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka juu, inuka juu. Umelala, inuka, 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 inuka. Tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu. Mwambie shetani huwezi, mwambie shetani huwezi. Vifungo vyako, magereza yako ninaipasua. Uko ufunguo. Yeye aliyesulubiwa siku ya tatu akafufuka kutoka kuzimu, alitoka na ufunguo ambaye ni Yesu Kristo, mfalme wa amani. Tunao funguo, lolote tutakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote tutakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Ninafunga mfalme wa giza, ninafunga mapepo, ninafunga majini, nafunga magonjwa, kansa, sukari, presha, typhoid, malaria, kila magonjwa ya kila namna yasiyosikia tiba wala kinga. Yuko Yesu mponyaji. Oh, Bwana Yesu asante. Nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Nakushukuru Bwana kwa sababu unajua. Nakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwalimu. Ninaushukuru uweza wako. Nashukuru nguvu zako. Nashukuru mamlaka yako. Unaweza mambo makubwa magumu yasiyoelezeka. Asante Baba kwa kuwa wewe unaweza. Asante Mfalme kwa kuwa unatenda. Sifa na utukufu ni kwako. Unastahili sifa na utukufu. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe na jina la Bwana litukuzwe. Mahali ulipo umesikia maombi haya, basi share na wengine wabarikiwa kabisa. Sambaza ujumbe huu, lakini usiache kutoa fungu lako la 10 kwa ajili ya kusapoti nyumba ya maombi ambayo imeandikwa nyumba ya maombi, ili tuimalize watu wafunguliwe. Maana yake moto wake katika ulimwengu wa roho. Usimwogope shetani, bali shetani akuogope wewe. Usimkimbie mchawi, bali mchawi akuogope wewe na akukimbie wewe. Usiwe mwoga wala na hofu. Amini lolote unaloliomba katika ufalme wa giza lazima kinaharibika. Kamata nyaya zao walizozitega chini ya ardhi na angani na baharini, kwenye mito, kwenye mibuyu, kwenye mizambarau, kila mahali. Funga, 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 funga. Kamata bomu, lipua kwa jina la Yesu. Mwambie shetani na kusukuma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tanguliza malaika wa vita, tanguliza malaika wa silaha zote katika ufalme wa giza, wakateketezwa wote. Mwambie Mungu unazo silaha nyingi. Asante sana, na Mungu wa mbinguni awabariki. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.